Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto bwana, design kama Uingereza sasa hivi umemkolea na tukisema Uingereza manake ni kwamba sasa hivi anatumia sana Kiingereza katika caption zake, au sio?
Au kwa sababu Waafrika misemo yetu ya Kiswahili waga haipo mingi sana ya kuanza kutumika tumika. Utasikia tu wahenga walisema. Sasa mtoto kama yule anaanza kutumia mambo ya wahenga, mvunja pakacha atakulia si nini nini. Sasa watu hawaelewi. Kwa hiyo inabidi utumie lugha ya Kiingereza kidogo, misemo zile kidogo zinakuwa zimenyoka straight. Sisi Kiswahili chetu inakuwa ni kigumu. Yaani mtu akwambia kuvunja kwa pakacha nafuu kwa mchukuzi, huelewi maana yake nini, unaona? Sasa kituwekea hapo sasa katuandikia ni nafuu kwa mchukuzi ili weje, ndio nini maana yake? Kwa hiyo kwa Kiingereza kidogo nakuwa kama maneno yanaeleweka hivi straight.
Kwa manake ameamua kuchukua misemo za Waingereza, za wazungu kuliko zetu za Kiafrika.
Za wazungu.
Ndio maana hata caption zake design anakuwa na copy, lakini ni kwa wale watu ambao tayari akili zao ziko vizuri.
Migumu. Understand.
Kwa kwamba akili zao ziko
Ziko understand, yani wenyewe wanaelewa maana yake.
eti akili yako iko understand wewe umeandika hao aga ni wazee wale ambao wa zamani wanaojifanya elimu ipo.
Wanajifanya wamesoma.
Anasema dogo uko understand sana wewe.
Uko understand sana, uko vizuri sana. Kwa watu kama hawa bana ni wachache sana.
Ni hatari sana. Sasa Hamisa Mobetto bwana, sasa hivi design kama kabadilika toka ameingia katika mahusiano na RICKROSS, caption zake ni za Kiingereza tu ndugu yangu.
Yeah. Hivi wewe unazipitisha kabisa wapo kwenye mahusiano na RICKROSS?
Wale wako kwenye mahusiano, wale wako kwenye mahusiano. Kwa sababu gani unajua? RICKROSS anaandika, anaweka malove love, alafu anasema you are mine.
Ile si kwanza
Alafu Hamisa anamwambia I love you too.
only yours. Kwambia wako peke yako.
Wa kwako peke yako sijui nini, unajua zile.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata kama wapo katika mahusiano lakini huenda siku akikutana chochote kinaweza kikatokea.
Kiweza katokea.
Lakini yote na yote, Hamisa Mobetto ameweza kuandika huu ujumbe kupitia akaunti yake ya Instagram, kwenye Insta story kule ameweza kuweka. Anasema kwamba anasema kuna wanaume ambao wapo sahihi.
Wako sawa.
Yani kuna wanaume, ndio maana tunasema kwamba Hamisa bwana design toka amepata kuingia katika mahusiano ambayo yanadaiwa yapo na RICKROSS, hata caption zake sasa hivi ni za mapenzi tu. So anasema kwamba kuna wanaume ambao ni sahihi.
Kabisa.
Yani usikae ukafikiria kwamba hakuna mwanaume ambaye sio sahihi.
Okay.
Kama ambao wanasemaga kwamba wadada ukienda kuwatongoza wanasema mimi unamwambia mimi nakupenda. Yeye anasema wanaume wote baba mmoja. Ushakakutana hiyo kauli?
Yeah. Kwamba baba ni mmoja, watu wanaume manake ni waongo waongo, hawaaminiki.
Siwaamini kabisa, ni waongo ongo hiyo.
Pia na sisi tunasemaga wanawake wote ni mama mmoja kwa sababu wao nao pia hawaaminiki aminiki.
Unaona? Kwa hiyo Hamisa anakuambia kuna mwanaume ambaye ni sahihi. Anasema ambaye atakupa mapenzi ya dhati, ambaye ana akili, ambaye wanasema ni family oriented. Yani maana yake ni mtu ambaye anatamani kutengeneza familia.
Okay. Amefunzwa. Okay, sawa sawa.
Yani ni mtu ambaye anatamani kutengeneza familia. Hao tunaita family oriented.
Okay.
Maana yake wana tamaa ya kutengeneza familia.
Familia.
Au sio? Na anasema kwamba na will put everyone in their place about you, kwamba kila mmoja ambaye anahusiana na wewe basi atawekwa kwenye nafasi yake. Anasema don't ever, kwamba kamwe usije ukaruhusu mtu akakuconvince kwamba huwezi kupata mwanaume kama huyo.
Okay. Ambaye anajali, umeona? Mwanaume ambaye ana akili ya maisha, mwanaume ambaye kutengeneza familia, mwanaume ambaye atakugharamia, atagharamika kwa kila kitu kwako, unajua zile.
Mtu ambaye ana lengo la kutengeneza familia, family oriented.
Lakini watu wengine wanaamini kwamba huyu mwanaume hayupo. Wapo, tupo.
Ndio maana Hamisa sasa nakwambia don't ever.
Yeah.
Wacha tuwasomee hapa. Anasema kwamba don't ever let anyone convince you that you can't have that.
Yeah.
Kwamba usiruhusu mtu yoyote aje kukushawishi kwamba huwezi kupata mwanaume kama huyo.
Huwezi kupata mwanaume wa hivyo.
Mimi mwenyewe nipo. Unajua tukatafuta mifano, kwa mwenyewe nipo.
Yeah, unajua watu wanaaminiki kwamba wanaume ndo zile kauli za kwamba hii, yani upate mwanaume kabisa ambaye anakugharamikia kwa kila kitu.
Labda malaika.
Kwa hiyo labda malaika. Mwanaume ambaye anakujali, ambaye hakuchiti, labda malaika. Lakini tupo wanaume wengi sana. Na kuna mwanamke jana alipewa zawadi na ilikuwa si milioni 300, si milioni ngapi, milioni 15.
Nani huyo?
Sina mpenzi wake, niona waweza kuposti Wasafi kule. Yule mwanamke akawa ameikataa ile pesa, akasema hapana, hiyo pesa ifanyie kitu kingine mume wangu. Unajua zile, na sio kwamba uanze tena unipe hela, si mimi, wakati mimi sina shida na hela. Sasa Diva alichukua ile posti akasema kwamba hivi wanawake wa hivi bado wapo? Yaani yeye anajijua hawezi akatoa, akaikataa. Umeona?
Kumbe bado wapo. Ulimwengu ambao anaishi yeye ndo hawapo.
Wapo wengi. Yaani yeye Diva akasema kwamba yani unakataa pesa unapewa na mume wako unakataa. Umeona?
Wanaume ambao hawaeleweki.
Kwa maana yake Diva akasema hivi huyu yuko serious kweli au aishi kwenye dunia hii? Akasema duniani wapo wengi, tupo sana ambao tuna mapenzi ya kweli na wanawake ambao wana mapenzi ya kweli wapo, lakini changamoto kuwapata. Inabaki tu kwa kichwa tamaa, ukutana na mtu nataka bana, nataka nioe mwanamke.
Naweza nikasema pia hii ndio maana wanakuambia kwenye ukirudi kidini wanakuambia bwana, unapotaka kuoa mshirikishe pia Mungu.
Okay.
Yeye ndo atakupa mwanamke sahihi ambaye wewe unamtaka.
Yeah. Nataka sure.
Kwa sababu tukikurupuka tu vile kwamba umekutana na mtu njiani, naomba namba yako bwana, alafu bila kumchunguza bila nini, unajua zile, ndo mwisho wa siku anakuja kukutokea pwani.
Vipi?
Lakini kama ukitake time, ukisema bwana mimi nataka kuoa, ndio maana yake kuna uchumba.
Yeah. Okay.
Uchumba ule ni stage ambayo imewekwa, watu walikaa chini wakatafakari kwamba bwana kuna stage ambayo ipo katika mahusiano kabla ya watu wajiingia kwenye ndoa, waipitie kwanza kwenye uchumba, ya kwamba wasomane in and out, huyu anapenda nini, apendi nini nini.
Yeah. Kwamba mnasomana kila moja. Yeah. Tabia hii ikoje hivi? Sure.
Ukiona hafai una move on, unaendelea maisha zako.
Yeah, kabisa.
Lakini ile kukurupuka ndio inakuja kushangaa sasa, wanaume wote ni baba mmoja, wanaume wote sijui nini.
Ndio unakuja wanawake wote ovyo, unamwamini mwanamke, unaenda kazini, unaenda tu kazini anaita kenta, inabaki inapakia mizigo, ukija kurudi chumba kinakuita karibu kijana, hakuna kitu chochote, ameshatembea na hadi nguo zako zote kaenda kuuza.
Unaona hivyo?
Wengi sana watu washalizwa wengi sana hivyo, yani unaenda kazini ushamwamini.
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo kuokota okota.
Yeah.
Kwa sababu hujui hata kama amekuchukulia hujui unaanzia wapi.
Kabisa.
Kwao pajui. Hamna mtu umeokota barabarani.
Umependa tu na wewe umeona, umemwona rangi, unasema haya mtoto mkali huyu jamani, uka naye jamani nimekupenda. Unamsogeza ndani kwa kumwamini, mamisosi ya kutosha. Wiki ya kwanza sema ashakuwa mke wangu. Kwa hiyo unakuwa mipango ya kwenda kutambulishana, mwisho wa siku wanachota kila kitu. Unakuja ukuta ndani chumba kinakuita. Kijana vipi wewe ni mgeni humu, mbona unashangaa shangaa? Chumba kinakwambia.
Na ukienda kwao kutafuta, wanasema sasa wewe ndio unatakiwa tukuweke ndani. Kwanza tunataka mtoto wetu alipotea takriban miaka, wewe kumbe ulikuwa naye ndani.
Tunataka mtoto wetu ya sure. Kumbe ulikuwa naye, ulikuwa wao ushamuua, unakuja kujifanya unamtafuta. Kwa hiyo changamoto sana.
Yeah.
Lakini Hamisa anakuambia wanaume sahihi wapo, na sisi wanawake wanaume tunasema wanawake sahihi pia wapo.
Kuna wanaume sahihi. Swala ni muda.
Ila kumpata maombi sana, swali sana.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.